Katika ulimwengu wa sasa, mitandao ya kijamii inatumiwa na wengi kwa sababu mbalimbali. Hata hivyo, idadi ya vijana wanaotegemea mtandao kukuza biashara zao inaendelea kuongezeka kila uchao. Kwenye makala ya Kazi ni Kazi, Fredrick Muoki anamwangazia Titus Mbithi ambaye ni mfanyibiashara anayetumia mitandao ya kijamii kuboresha biashara yake. Tazama.
So dakta mpenzi mtazamaji, karibu kwenye makala ya Kazi ni Kazi. Mimi ni Fredrick Muoki na kwenye makala ya juma hili nitakuwa nikisemezana na mwanabiashara mmoja ambaye amejitosa katika uchuuzi wa nguo katika jumba la kibiashara la Imenti katika jiji kuu la Nairobi. Na kumbuka kwamba takwimu za mwaka 2023 zilisema kwamba takriban Wakenya milioni 10 wamekumbatia mitandao ya kijamii na leo basi tutakuwa nasemezana na Titus ama ukipenda sana Jeans 254 ambaye amekumbatia mitandao ya kijamii kukuza na kuimarisha biashara yake. Karibu Bwana Titus, labda habari ya leo?
Nzuri sana.
Karibu kwenye makala ya Kazi ni Kazi.
Yeah. Asante. Hii online nimefungua inaitwa Jeans 254. Hii kazi nilianzia 2006. Nilikuwa nafanya kazi ya hawking. Nilikuwa naenda kununua, nilikuwa naenda soko na 500. Naenda nanunua nguo kidogo kidogo, nasurudisha, napata pesa kidogo na save. Hiyo ingine nikisave napata ya kukula, na kuja napata ingine na save, naweka kidogo, ndio nilikuwa naweka nikuje kuwa na biashara kama hii.
Eleze kwa nini uliamua kukumbatia mitandao ya kijamii?
Ile time niliingia town, kukuja town nilipata watu wote wanafanya online business, na mi nikaamua wacha nifanye hiyo online business sababu inalipa, si ati ilipi, inalipa, lakini ukijituma, lazima ujitume ndio ikulipe. Lakini nayo ukianzia, usianzie ukiona kama itakulipa saa hiyo, utachukua muda penye unaendelea polepole tu utaweza kumanage kuwa na pesa. Ukianzia kufanyia online, lazima ukue uko na pesa mzuri kama ngiri 100 unaweza anza nayo. Utafungua online kama mimi nimefungua page inaitwa Jeans 254 IG. Nimefungua page inaitwa Jeans 254 IG na huwa nalipia na boost ndio niweze kupata client. Mteja nikiweka hizi nguo online, customer anaweza akaona akiwa mbali kama Mombasa, Kisumu, wapi, ananiongelesha tu online, tunaagiri, analipa, namtumania mzigo, mi huwa na deliver. Ukiona nimefika hapa, hii biashara nimekuambia nimeanzia 2006, imeanguka mara sita. Imeanguka mara sita, na ikianguka usi give up. Kama unaanzia business, unaweza ukaanzia mwezi mmoja ianguke, ukuje uanzie tena ianguke. Kama saa zingine moto Gikomba inatuchomekea bwana, inakuwa hatuna capital, mzigo yote imechomekea hapo na hakuna capital. Lazima uende ukatafute capital ndio ukuje uanze tena.
Mtu ambaye angependa kuanzisha biashara kama hii na kukumbatia mitandao ya kijamii, ni nini atahitaji?
Atahitaji, kama unataka kuanza biashara kama hii, unahitaji simu nzuri na ukue we ni mtu wa mahesabu, ufanye hesabu vizuri, na kiwango cha pesa unaweza kuwa na 100,000 itakusaidia. Tuseme anaweza akatafuta tu duka, pia naweza mpatia kama anauza online, naweza mpatia mahali pa kuweka akiuzia kwa nyumba online. Anaweza ambia customer wake akuja achukue mali mahali fulani town. Naweza mpatia shelf kama hii, naweza mkatia kidogo akuja aeke hapo na nilipange mwisho wa mwezi. Mi naweza ambia watu wenye wanatumia hizi mitandao vibaya waitumie kama business iwasaidie.